Josep Guardiola Sala, mzaliwa wa Katalunya nchini Hispania, atawekwa kwenye historia ya vitabu vya klabu ya Manchester City mara baada ya kuiongoza klabu hiyo kuingia kwa mara ya kwanza kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mara baada ya kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 4-1 katika michezo yote miwili dhidi ya PSG kwenye hatua ya nusu fainali. Manchester City inaingia kwenye rekodi hiyo mara baada ya kuibamiza PSG mabao 2-0 na Riyad Mahrez, raia wa Algeria, kwenye uwanja wa Etihad jijini Manchester. Mara baada ya mchezo huo wa jana, kocha huyo aliyejawa na mbinu za kisasa alisema kuwa walipambana sana kwenye mchezo huo na walikuwa bora kwenye kipindi cha pili. Wameifunga timu iliyotoa Barcelona na Bayern Munich, ni ushindi mkubwa kwetu. Toka kuja kwa Pep Guardiola mwaka 2016 akitokea klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani, Manchester City imeonyesha mabadiliko makubwa kiuchezaji na mwaka 2018 alifanikisha klabu hiyo kutoa taji la ligi kuu England na kuweka rekodi ya timu ya kwanza kufikisha pointi 100. Ni wazi sasa Manchester City itakwenda jijini Istanbul nchini Uturuki katika kipindi cha miaka 141 toka kuanzishwa kwake kwenye mchezo wa fainali utakaopigwa Jumamosi Mei 29, 2021, ambapo atalazimika kumsubiri mshindi wa mchezo wa nusu fainali ya leo kati ya Chelsea dhidi ya Real Madrid. Kama atafanikiwa kutoa taji hilo, Pep Guardiola ataingia tena kwenye rekodi ya kuwa kocha wa kwanza kutoa taji hilo katika historia ya klabu hiyo yenye maskani yake jijini Manchester toka ilipoanzishwa kwake mwaka 1880. Mara ya mwisho kwa Guardiola kucheza mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa ilikuwa mwaka 2011 alipokuwa na kikosi cha FC Barcelona kilichoibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Manchester United kwenye dimba la Wembley. Kocha huyo pia huenda wikendi hii akiwa na kikosi chake cha Manchester City wakatangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu nchini England kwa msimu wa mwaka 2020-2021 kama ikifanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Chelsea utakaopigwa Jumamosi majira ya saa 1:30 kwenye dimba la Etihad. Klabu hiyo imepata mafanikio kwa kutwaa mataji mbalimbali katika kipindi cha miaka 10 toka ulipofanywa uwekezaji mkubwa mara baada ya timu hiyo kununuliwa na kampuni ya Abu Dhabi Group yenye makao makuu Qatar iliyopo chini ya Sheikh Mansour. Toka timu iliponunuliwa na mabilionea hao wa Kiarabu mwaka huo huo wakavunja rekodi ya usajili ndani ya ligi kuu nchini England kwa kumsajili Robinho kwa kiasi cha euro 32 sawa na shilingi 9.5 bilioni kutokea Real Madrid. Katika kipindi chote hiko, Manchester City imekuwa ni moja ya klabu tishio nchini England na barani Ulaya kutokana na ubora wa kikosi chao na aina ya usajili ambao wanaofanya. Kufikia hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa barani Ulaya kwa ngazi ya klabu yalikuwa matamanio ya wamiliki na mashabiki wa klabu hiyo ambao walikuwa nje ya uwanja wa Etihad jana wakati historia hiyo imewekwa.